Ndugu unanitazama, kwa majina ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Leo nakuletea ujumbe huu. Mbwa unayemuona ndotoni ana maana gani? Mbwa unayemuona ndotoni, inawezekana umewahi kumuona mbwa au utaona mbwa au huwa unaona mbwa. Mbwa ndotoni ana maana gani? Nataka ujifunze kitu hiki, itakusaidia sana. Maana ya kwanza ya mbwa unayemuona ndotoni, mbwa ni kundi la waovu. Mbwa ni kundi la watu waovu. Ukisoma Zaburi 22 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Mbwa ni kusanyiko la waovu. Kwa hiyo hapa Biblia inasema kusanyiko la waovu ambao ndo hao mbwa wamemzunguka. Maeneo yake anayokaa wamemzunguka. Hii ina maana gani? Unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho unaenda mahali fulani, halafu unaona mbwa wengi wamekuzunguka. Maana yake kuna kundi la watu waovu, watu walio waovu wengi sana wako hayo maeneo. Unaweza kuwa tu ukaona huko kazini kwako, lakini pale kazini unaona mbwa wengi, kumbe ina maana ya kwamba umezungukwa na watu waovu. Mtu muovu anaweza kafanya jambo lolote baya. Mtu muovu anaweza kafanya kitu chochote kibaya, kwa sababu lazima awe anatumika hata kipepo, kwa sababu ni mtu mwovu. Hashangai kufanya madhara, hashangai kukufukuzisha kazi. Huyo ni mtu muovu. Kwa unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho mbwa, kumbe ina maana ya kwamba ni mtu muovu. Yuko mtu muovu sana kwenye hilo eneo. Hiyo ni maana ya kwanza ya mbwa unayemuona ndotoni. La pili ni mbwa mwitu. Nimesema mbwa mwitu kwa sababu mbwa mwitu ni kundi la mbwa. Kwa wewe inawezekana usimuone mbwa wa kawaida, ukamuona mbwa mwitu. Mbwa mwitu maana yake ni wakala wa shetani. Ukimwona mbwa mwitu kwenye ndoto, huyo ni wakala wa shetani umemuona. Sasa mbwa mwitu asilimia kubwa ni mawakala wa shetani ambao wako kwenye kundi la kujifanya watu wa dini. Yaani ni wakala wa shetani ambaye anakuja kwa mfumo wa dini, lakini ni wakala wa shetani. Huyo ni mbwa mwitu. Sasa ni maana ya pili ya kumuona mbwa mwitu kwenye ulimwengu wa roho. Mathayo 7:15 Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo watakaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo ni mtu anayekuja kwa mfumo wa mtumishi wa Mungu, anakuja kwa mfumo ametumwa na Mungu, ameitwa na Mungu, lakini ndani yake ni mbwa mwitu ni mkali. Unaweza ukamuona kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu walikuwa kwenye maombi, walipokuwa kwenye maombi kuna mtumishi mmoja akajiunga pamoja nao. Ni kweli ana nguvu, ana uwezo mwingi, akaambatana nao, lakini wakianza kuomba wanamuona kama mbwa mwitu, wanaona mbwa mwitu, wanaomba mbwa mwitu ameingia kwenye kundi. Kumbe yule mtumishi alikuwa ni mbwa mwitu, ni wakala wa shetani. Aliwadanganya hadi wakauza vitu vyao vyote, hadi nyumba, kila kitu, afu akampa akapotea. Aliwadanganya kwa mfumo wa sadaka kwamba toweni kwa namna hii, wakatoa. Mtu anaamua kuuza kwamba unataka lazima uanze upya, lazima uanze upya. Wakauza, mtu alikuwa na nyumba anauza kila kitu hadi ndani, kwamba anzeni kulala chini. Lakini walikuwa wakimwona ni mbwa mwitu, wanamuona mbwa mwitu. Kwa mbwa mwitu ni wakala wa shetani. Ukiona mbwa mwitu ni wakala wa shetani. Sasa unaweza kumuona kwa mfumo mwingi. Unaweza ukaona kanisani labda kwenye jengo watu wanasali, alafu kuna mbwa mwitu anaingia. Maana yake atakuja mgeni, au kuna mtu atakuja pale, au kuna mtu atajiunga, lakini ni mbwa mwitu, ana roho ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni mawakala wa shetani. Hata ukisoma katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 29, Mtume Paulo kwa masikitiko anasema hivi, najua baada ya kuondoka kwangu watakuja mbwa mwitu wakali wasilihurumie kundi. Amewahubiri watu kwa habari ya wokovu ulio katika Kristo Yesu. Anasema ni kweli mimi sasa ni mzee, ni kweli mimi sasa natakiwa kuondoka kama ambavyo wanadamu wote huyu inafika hatua wanaondoka, lakini napoondoka watakuja mbwa mwitu wakali, watakuja mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni mawakala wa shetani. Maana yake walikuja watu kuanza kuwatoa watu kwa Yesu, kuwatoa kwenye wokovu wa Kristo. Hao ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu ukimwona kwenye ulimwengu wa roho, moja kwa moja umemwona wakala wa shetani. Sasa jihadhari na uwe makini. Yuko mtu mmoja alikuwa ni binti, alikuwa anaomba apate mume. Kuna kijana mmoja akatokea. Yule kijana alitokea akasema, lakini huwa naona yule mtu anageuka na kuwa mbwa mwitu. Maana yake yule alikuwa ni wakala wa shetani. Nini nataka nikwambie? Wakaja wakaoana. Walipooana wakazaa mtoto. Wakazaa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili, wote watoto wa kiume. Mtoto mmoja alipofikisha miaka 7, mwingine alikuwa na miaka 5. Siku moja yule mama akiwa amekaa, akasikia yule mtoto mkubwa anamwambia, anamshika kichwa mdogo wake. Mdogo wake alikuwa amenyoa kipara. Anasema tena, hiki kipara chako, hiki kichwa chako ni kizuri sana kukila. Ni kizuri sana kukila. Yule mama akashtuka, akamwita mtoto wake mkubwa, akaanza kumchapa viboko. Alipomchapa sana, akasema, mbona baba huwa ananichukua, tunaenda tunakula nyama za watu, Tunaenda tunakula nyama za watu. Mama ndo akashtuka wakati ule, akanipigia simu, tukawa tunaomba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mme wake mwenyewe alikuwa ni mbwa mwitu, ni wakala wa shetani. Wakala wa shetani kumbe alikuwa ni mchawi. Ni kijana smart lakini kumbe mchawi. Kijana yule akaamua hadi mtoto wake wa kwanza kumuunganisha kwenye madhabahu za kichawi. Mtoto akawa anaenda anakula nyama za watu mpaka akazoea. Siku moja anatamani kichwa cha mdogo wake, anasema hiki kichwa tena kizuri sana kukila. Kwa hiyo mbwa mwitu unayemwona kwenye ulimwengu wa roho ni wakala wa shetani. Tatu, mbwa ni roho ya uzinzi. Mbwa ni roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi. Kwa nini nasema haya? Naanza na mifano hai. Mtu mmoja aliniambia, nimekuwa nikiona mbwa akija kunilamba kwenye kisigino. Baada ya muda akajikuta amegeuka mzinzi sana. Sasa mbwa ni roho ya uzinzi, roho ya uzinzi. Ukianza kuona labda kwenye nyumba au ni kwenye familia au kwenye ndoa, kuna namna kuna mbwa, maana yake roho ya uzinzi. Ukianza kuona umezungukwa na mbwa, wakati mwingine unawezekana watu wazinzi sana. Wakati mwingine kuna watu wazinzi sana. Unaona mbwa anakukimbiza, mbwa anakukaribia. Mbona mbwa niliyomuona, mtu mmoja ananiambiaje, mbwa hakuwa hata na madhara. Amekuja karibu yangu, ni mbwa anatisha kweli, lakini hata hakuniuma. Maana yake atasogea karibu, atakuwa na urafiki na mtu mzinzi, anaweza kumwangusha kwenye dhambi ya uzinzi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 18, Biblia inasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Mungu. Hii ina maana ya kwamba sadaka inayotokana na matendo ya ukahaba, matendo ya uzinzi haifai kupelekwa kwa Mungu. Sasa hili lilikuwa ni fundisho wakiambiwa Israeli, lakini hapo unajifunza nini? Mshahara, ujira wa mbwa, ujira unaotokana na ukahaba, vitu ambavyo vimeunganishwa. Kwa uzinzi ni roho ya mbwa. Mbwa. Sasa tunazungumza habari za roho ya uzinzi. Hii ina maana gani? Unaweza ukashangaa, unaona wewe mwenyewe unageuka mbwa. Baada ya muda usipokaa sawa, utashangaa kila siku unatamani kufanya dhambi ya uzinzi. Wewe umegeuka mbwa. Kwa hiyo mbwa ni roho ya uzinzi na uasherati, na wengi sana huwa wanaona. Napokuambia haya, watu wengi wamewahi kunishirikisha. Dada mmoja aliniambia siku moja, akanipigia simu akaniambia kwamba ameota kuna mbwa amekuja. Yule mbwa akaja hadi akaanza kumnusa miguu, akaanza kumlamba miguu, akataka kumuuma miguu. Nikamwambia huyo mbwa uliyemuona ni mtu, lakini huyo mtu ni mtu mzinzi sana. Uwe makini, unaweza ukaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Yule dada alikuwa anaenda kanisani, lakini baada ya muda akawa ameacha. Baada ya muda ikapita miezi kadhaa akanipigia simu. Kwa sababu kwanza nilimwambia kwamba kwanza huyo mbwa uliyemuona amekondeana na vitu, wakati mwingine kuna vitu amevibeba zaidi, sikujua. Lakini baadaye ananiambia ni kweli tulivyoongea na wewe, hata wiki alikupita nilizini, nilipozini nikaambukizwa ugonjwa wa ukimwi, hapa nilipo nina ukimwi. Huo ni ushuhuda wa kweli wa mtu ambaye alianza kutahadharishwa kupitia ndoto. Anamuona mbwa, anamuona mbwa, kumbe yule mbwa alikuwa ni mtu mzinzi. Wakakutana kimwili, akaambukizwa ukimwi. Sasa ni miaka mingi hata sifahamu anaendeleaje, lakini kama neema ya Mungu iko, basi Mungu namsaidie. Lakini ni tukio la kweli, ni mtu aliona mbwa. Kwa wengi sana wanaona mbwa. Unapoona mbwa uwe makini sana. Inawezekana unaona mbwa na wewe unahitaji uingie kwenye ndoa, kumbe utaingia kwenye ndoa na mbwa. Huyo kukusaliti haimsumbui. Huyo kufanya mabaya haimsumbui. Unaweza ukashangaa unashirikiana na mbwa kwa namna fulani tu, utakuwa unaona kwenye ulimwengu wa roho. Jihadhari sana. Jihadhari sana, naomba kataa kabisa ushirika na mbwa kwenye ulimwengu wa roho. Nne, mbwa ni mtu mzinzi. Namba tatu, nimesema roho ya uzinzi, lakini hiyo roho inawaingia watu. Kwa hiyo kwa ujumbe ule ule au kwa andiko lile lile, mbwa pia ni mtu mzinzi. Mtu mzinzi ni mbwa. Ufunuo 22:15 Biblia inasema huko nje wako mbwa. Huko nje, manake watu walioingia uzima wa milele nje na wao, manake kule jehanamu, kule ziwa la moto, walioko kule ni pamoja na mbwa. Huwa natafakari sana katika wanyama ambao wanazungumzwa kwa habari ya jehanamu, mbwa na nyoka. Basi sijui kama ishakuwa na andiko lingine kwamba kuna mnyama mwingine, lakini hawa wanaozungumza sio wanyama wa kawaida, hawa mbwa, manake ni zile roho za mbwa, zile roho za nyoka. Shetani mwenyewe ni joka, atatupwa jehanamu. Lakini hapa Biblia inasema huko nje, kwenye giza la nje, manake nje na watakatifu waliko, huko mbali kabisa, kule ambako walipelekwa watu ambao hapa Biblia kumbuka katika Ufunuo 22 inazungumza habari za baada ya hukumu. Manake baada ya hukumu watakatifu watakuwa eneo fulani, lakini huko nje, maana yake huko jehanamu ndio kutakuwa na mbwa. Ndugu yangu, mbwa ni mtu mzinzi. Jitahidi sana usiwe mtu mzinzi. Kwa sababu gani? Mzinzi au mwasherati, mzinifu kwa kila namna. Biblia imeweka wazi, imeweka wazi. Hao watu wanakuwa ni mbwa kwenye ulimwengu wa roho.
Sasa inawezekana hapa wewe unanitazama, lakini unajifahamu kabisa wewe ni mbwa. Sasa kama ni mbwa, amua kubadilika, kwa sababu mbwa ni mtu mzinzi. Nataka nimalizie kwa kusema andiko hili. Unajua ukisoma maandiko kuna mahali Biblia inatahadharisha. Ukisoma Wafilipi 3 mstari wa 2 nasema jihadharini na mbwa. Biblia inakuweka wazi, jihadhari na mbwa, jihadhari na watenda mabaya. Anapokuambia jihadhari na mbwa, manake jihadhari na mtu mzinzi, jihadhari na mtu mtenda maovu, mtu mtenda mabaya, kama nilivyosema kwenye tafasiri za mbwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wewe huo unaona kwenye ulimwengu wa roho, usipuzie. Na kitu kikiona manake kuna sababu. Inawezekana kabisa usipofanyia kazi kwa maombi, yanaweza kutokea madhara yakakutesa baadaye, yakatokea madhara yakawatesa wanaokuhusu, yakatokea madhara au ni mtu akapata madhara mwenyewe kwa sababu amemwona yeye mwenyewe akiwa mbwa. Na wakati mwingine ukiona hivyo kwa mtu, mweleze kwamba nimeona wewe ukiwa hivi na hivi, tafasiri yake ni mtu mwovu, ni mtu mzinzi, ni roho ya mbwa. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu.